Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita asubuhi ya leo tarehe 9 kwa sababu kwanza mimi ndio naitwa Issa Jumanne Mtemvu, mteule wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Kibamba kama mgombea ubunge. Nimeona niwaite kwa sababu ya liko jambo limetokea tarehe 6 kwenye vyombo vya habari kwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Ernest Mgawe. Naona ameita waandishi wa habari na kulalamika juu ya pingamizi nililolitoa ya fomu aliyowasilisha ya kuomba kupitishwa kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kibamba. Kuna mambo ambayo ameyalalamikia kwenye pingamizi ambalo nililitoa lilikuwa juu ya kiapo ambacho amekitoa kwenye fomu yake ya uteuzi. Msingi wa kiapo lazima kiseme ni wapi amekitolea, lakini Bwana Mgawe kiapo chake alichokitoa kilikuwa hakisemi ni mahali gani ametoa kiapo, na kwenye kiapo kile amesema neno DSM kama herufi tatu. Sijui akiwa anatafsiri ana tafsiri ipi au ana maana gani, lakini nataka niseme kwenye tangazo la serikali la mwaka 2020 katika aya ya 4 kifungu cha kwanza inazungumzia uwepo au uundwaji wa mikoa, halmashauri, majimbo na kata. Na kwenye hili unaweza ukaona hata Dar es Salaam imeundwa vipi. Dar es Salaam inaitwa Dar es Salaam na si vinginevyo kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile kuna jambo ambalo ni muhimu nyie mlijue. Zipo cases mbalimbali ambazo zimewahi kutokea huko nyuma juu ya jambo kama hili. Nikikumbuka ipo kesi ya mwaka 2004, kesi namba 41 ambayo ilikuwa ya kesi ya Hashim Jongo na wenzie dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambayo ilitolewa na Jaji Mlai wa Mahakama ya Rufaa. Kwenye msingi wa ruling ya kesi hiyo ilikuwa ni tafsiri kamili juu ya kiapo au kwa maana ya kwamba ili kiapo kiwe kipo kimekamilika ni lazima kionyeshe sehemu ambapo kiapo hicho kimefanyika. Sasa katika kama nilivyosema awali, katika kiapo ambacho mlalamikaji au huyu mpiga kelele wa Chadema anakilalamikia, unaweza ukaiona hata kwenye kesi hiyo. Kwa maana hakuna sehemu ambayo Dar es Salaam imeundwa au Dar es Salaam imeundwa inatamka neno DSM. Ndugu waandishi wa habari, niwaambie pia nalalamika eneo lingine kwamba mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi wa jimbo au wa majimbo yote mawili kwa maana ya Kibamba na Ubungo alikuwa tayari amejipanga kwa ajili ya kumtoa yeye kwa sababu ameonyesha na kesi nyingine kama hizo nilizotaja za mwaka 2004 ilikuwa ni sehemu au ni sababu ya yeye kujipanga kumuondoa Bwana Mgawe. Nimwambie huu ni uwezo mdogo ambao ya huu mgombea wa hiki chama au walikuwa wanampendekeza. Ameshindwa kujua kwenye issue za kisheria kama kuna hoja ya kisheria ni vizuri pia iambatane na kesi zinazofanana jambo kama hilo. Na lakini yeye ameona jinsi alivyoonyeshwa kwamba kuna kesi ya mwaka 2004 hii niliyoitaja ya Bwana Hashim Jongo na wenzie dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kaona kama vile ilishaandaliwa siku nyingi ili yeye atoke. Lakini kuna hoja ambayo ameonyesha sasa kwamba kuna huyu mteule wa CCM Bwana Mtemvu sio chaguo la wanakibamba. Ndugu waandishi wa habari, mimi nafikiri nyie pia mnajua na wanakibamba, wana Dar es Salaam wanafahamu. Historia ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi unaanzia mbali sana. Mtakumbuka katika majimbo yote ya Tanzania bara, jimbo ambalo lilikuwa lina wagombea wengi sana ni jimbo la Kibamba. Lilikuwa lina wagombea takriban 176. Lakini ndani ya mchakato huo Issa Jumanne Mtemvu ninayezungumza hapa ndiye niliongoza kwa kura katika watu wote 176. Lakini hiyo haitoshi kwa Chama cha Mapinduzi kuwa uongoza kwa kura sio sababu tosha wewe kupitishwa au kuteuliwa kuwa mgombea. Nyie ni mashahidi. Mkoa wa Dar es Salaam wenyewe ndani ya majimbo 10, majimbo mawili walioongoza kura pia hawajateuliwa na chama. Kuna jimbo la Temeke mnajua, lakini kuna jimbo pia la Kawe mnatambua. Lakini mchakato wenyewe huu unapita kwenye tanuri la moto kweli.
Mimi kama Mtemvu nimeanza kuchakatwa kwenye ngazi ya wilaya kwa vikao vikubwa vitatu. Kuna sekretarieti ya wilaya, lakini kuna kamati ya siasa, kamati ya usalama na maadili ngazi ya wilaya, lakini vile vile kuna kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, na yenyewe imechakata majina yote tena 176, aliyepata 0 mpaka aliyepata 83. Lakini zaidi ya hilo imeenda katika ngazi ya mkoa kwa nafasi hizo hizo au kwa vikao hivyo hivyo nilivyovitaja, kwa maana ya sekretarieti ya mkoa, lakini kamati ya usalama na maadili ya mkoa na kamati ya siasa ya mkoa. Lakini bado haijatosha, majina yote tena yakaenda kwenye ngazi ya taifa. Na nyinyi mnajua kule hakuna mchezo. Hakuna mchezo, kwa maana kikao cha kwanza sekretarieti ya taifa kinachoongozwa na katibu mkuu Daktari Ali Bashiru Kakurwa. Lakini baada ya pale ikaenda kamati ya usalama na maadili ngazi ya taifa, ni kikao kinachoongozwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara, mzee wetu Philip Mangula. Na wote waandishi wa habari mnajua na wananchi wa Tanzania wanafahamu kwamba mzee Mangula hana mzaa katika swala la kimaadili. Lakini baada ya vile pia kujiridhisha, ikaenda kwenye kamati kuu ambayo inaongozwa na mpendwa wetu jemedari Daktari John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie, na sio kikao hicho tu cha kamati kuu. Mwisho kabisa kuna kikao kingine cha sekretari cha halmashauri kuu ya taifa, ndio kikao cha mwisho cha uteuzi ambacho pia anakiongoza mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo unaweza ukaona mchakato wa mpaka mnampata mgombea ndani ya CCM. Haiwezekani mtu mwepesi kabisa anakuja anazungumza swala la huyu mgombea aliyekuja sio chaguo la wanakibamba. Mimi niwatoe shaka. Wanakibamba wanamjua wanayemtaka. Wanamjua wanayemtaka. Na ukweli kipele kimepata mkunaji, na anayekikuna kipele ni Issa Jumanne Mtemvu ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini ndugu waandishi wa habari, nisiache kusema liko jambo ambalo ni vizuri niwaambie. Ni vizuri niwaambie. Huyu mgombea wa Chadema anayelilia hiyo nafasi kwanza hatoshi. Hatoshi kwa sababu kubwa mbili. Moja, hajui hata nafasi anayoigombea. Hajui nafasi anayoigombea. Kwa sababu anagombea ubunge, nimeshangaa sana kuambiwa pia ndiye aliyechukua fomu ya kugombea udiwani wa kata ya Kibamba. Natambua yeye ndio diwani wa kata ya Kibamba. Sasa leo unagombea ubunge, ni nafasi ambayo mimi ninatambua kwa sababu nimewahi kuwa diwani wa kata, ninajua ukiwa mbunge pia ni diwani kiongozi. Kwa hiyo vikao vyote vya halmashauri unaviingia. Sasa unachukua ubunge fomu, unachukua pia na udiwani fomu. Tafsiri yake hujijui. Sasa kama unajijua basi una uroho au tunaita ulafi, sisi Waswahili tunaita ulafi wa madaraka. Kwa sababu kama wapo wengine ndani ya chama chake angeweza kuwaachia udiwani wagombee na yeye akiwa ana uhakika kwamba atapata ubunge huu, kwa sababu ndio anasema chaguo la wanakibamba. Mimi nisingeona kuwa ana sababu ya kutafuta udiwani. Ubunge peke yake ungemtosha, angekuwa mbunge na angekuwa ni diwani. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba ubunge tayari ameshaushindwa, kwa sababu Mtemvu anajua uwezo wake na hawezi kusimama na Mtemvu kwenye jukwaa moja katika nyanja zote za kiuwezo kama kiongozi. Kwa hiyo nilitamani kuambia haya ndugu waandishi wa habari, lakini mwisho sana nitamani kusema sababu za pingamizi. Kwa mujibu wa kifungu cha 41 cha sheria ya uchaguzi sura ya 200 ya 343 inaeleza wazi kabisa panakuwa na sababu, ziko sababu nyingi, karibu sababu 16 ambazo mgombea anaweza kutolewa kama hajatimiza masharti ya hizo sababu 16. Sasa yeye anayo sababu moja tu, sababu ya kipengele K ambayo inasema endapo mgombea hakuwasilisha kiapo tayari ni sababu tosha yeye kumtoa. Sasa bwana Mgawe kama nilivyosema mwanzo, yeye hajawasilisha kiapo. Lakini mwisho kabisa, waandishi wa habari, niwaambie juu ya historia ya huu mchakato. Mtakuwa mnakumbuka na wananchi wa Tanzania wanajua kwamba Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema kilishatoa fomu mara ya kwanza, kilishapewa fomu na msimamizi wa uchaguzi wa majimbo haya mawili. Alipewa bwana mmoja anaitwa Bwana Athman Abdalla Sudi. Alishachukua fomu ya kugombea ubunge. Lakini ni hivyo hivyo kwa sababu wanatafutaga, wanapiga kelele ili wapate huruma ya kisiasa ndani ya majimbo haya. Baadaye tume ya uchaguzi kwa vivyo hivyo wamekiuka sheria ya uchaguzi, lakini wakapewa tena nafasi ya kupewa fomu nyingine. Hii wana CCM sisi, hata mimi mgombea siku na chama changu akijalalamika, wakaachiwa wakachukua fomu nyingine wakajaza tena kinyume na utaratibu. Lakini pia fomu ile ilikuwa imejazwa na katibu wa wilaya wa chama chao, Bwana Pauline Msofe.
Lakini kwa hiyo ilitakiwa toka mwanzo kabisa wao washatolewa. Lakini wamejiingiza tena kingi kwenye jambo lingine. Sasa hivi wanalia, wanatafuta huruma tena ya WANAKIBAMBA, huruma ya wana Dar es Salaam, huruma ya Watanzania, kwa ujinga ambao mtu anakuja anatafuta nafasi kubwa kama mbunge, nafasi inayotaka mtu mwenye akili timamu, mtu madhubuti, mwenye kujua nini anakifanya. Sasa kama kuna makosa kama haya madogo kabisa unayafanya, unataka kuwaambia nini WANAKIBAMBA? Maana kesho tutafanya makubwa kabisa na kuwaingiza WANAKIBAMBA katika madeni makubwa kabisa. Kwa hiyo mimi niseme WANAKIBAMBA wazi kabisa kwa kumalizia kwamba sasa wanaye Mtemvu Issa Jumanne Mtemvu ndio mbunge wao mtarajiwa kupitia Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Na madiwani wanipatie 6 wote, lakini vile vile ili tuweze kufanikiwa kuunda manispaa yetu ya Ubungo watupatie mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi katika upande wa jimbo la Ubungo, Profesa Kitila Alexander Mkumbo na madiwani wake wote 8. Tukipata madiwani 14, ule ujanja ujanja wote ambao nimekuwa nikiusema ulikuwa unafanywa na viongozi hawa ambao sisi tunasema wananchi wetu walionja sumu kwa kutuletea huyu mbunge kwa miaka 10 ambaye katuletea sanaa na madiwani kadhaa ambao hawakuwa na utashi wa kweli wa kufanya kazi za watu. Sasa watupe madiwani 14, tupate meya, tupate naibu meya kutokea Chama cha Mapinduzi. Na sisi madiwani viongozi ambao tunajitambua ni wabunge, pia ni madiwani ambao ni watarajiwa ndani ya manispaa yetu ya Ubungo. Tutaenda kusaidia CMT, kamati ya ushauri ya halmashauri, mimi na mwenzangu Mkumbo, tuweze kuleta maendeleo ya kweli ambayo Watanzania wanayatarajia kwa sababu wameyaona katika ngazi ya taifa. Lakini tuseme Mheshimiwa Magufuli alikuwa peke yake. Sasa apate mbunge msaidizi, lakini apate na madiwani wote na manispaa tuweze kuishika CCM. Asanteni sana, nawashukuru.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.